Naichungulia chungulia World Cup ijayo naichungulia, yani naiona, naichungulia, naivizia hivi, nailia timing, naiona. Nyie hamwezi kuelewa leo, lakini mimi naiona World Cup ijayo hii. Sijui kama tunakwenda kucheza World Cup ya under 17 baada ya miaka 4, hawa watoto wa leo watakuwa na miaka 21. Ukichanganya na hawa Ngorongoro, ukichanganya na hawa waliokuwepo kina Fei, hey, anything can happen. Na sasa kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa kufuzu AFCON kila mwaka, maanake ili ufanikiwe lazima kwanza ushiriki mashindano ya AFCON mara kwa mara, na sasa imekuwa ni utamaduni wetu. Tuombe salama, tuendelee, mwakani tutacheza, itakayokuja tucheze, basi kuna siku tutakwenda World Cup. Talent zipo nyingi. Nani kasema Tanzania hakuna talent? Zipo, ni kuziibua, kuzipa fursa. Jana mpira mkubwa sana, mimi nikafanya marudio, nikauangalia ule mpira, nikasema da, mbona naiona World Cup mimi 2030. Hatujawahi kuwafunga sisi Egypt kwenye level ile. Piga pale goalkeeper ule saves alizofanya, angalia penalty ile ya mwisho alipokwenda timing tena kama kulia. Sasa hii kubwa sana, msichukulie poa. Umeona jamaa wananiandikia bwana, unajua msianze kwenda kupeleka, yani mkaleta siasa siasa. Tufanye siasa. Na mimi hata naongea na katibu mkuu, hataki pressure, hatoi pressure yoyote kwa Serengeti Boys. Wamefika finali, taacha wacheze. Sisi kazi yetu ni kuombea, hatupeleki pressure. Of course wakishinda au hata ikitokea bahati mbaya na Mungu aepushie mbali, wakaishia hapo finali, serikali haiwezi kuacha. Serikali ya Dr. Samia haiwezi kuacha, itafanya jambo. Lakini sasa hivi hakuna ahadi, tunakwenda bila pressure. Wamefuzu finali, wametutoa nchi kimasomaso, na sio nchi tu, Afrika Mashariki na ya Kati wameibeba. Vijana wadogo, skills, timu inanyang'anya mpira dakika zote, hawakuruhusu, wanacheza Kijerumani, utafika, utafika, wana energy. Hebu fikiri timu imeshinda ubingwa wa AFCON under 17, pale Kipawa patakuwaje? Hebu nyinyi mshapata picha hiyo? Yaani patakuwaje ile amshamsha? Ni kubwa, tafanya parade. Sasa level ya parade sio za club peke yake, parade itakuwa taifa. Ndivyo ndio kupeleka nchi sasa. Parades. Kuna Yanga Day, Simba Day, sasa kutakuwa na Taifa Stars Day. Kudadadeki. Kutakuwa na amsha amsha ambayo nyinyi hamjapata kuiona. Waziri Makonda mnamjua, ni hana jambo dogo. Alafu kachukua upele kanikabidhi. Kucha ninazo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na TFF, kazi nzuri iliyofanywa na baraza, kazi nzuri iliyofanywa na wadau. Mimi ombi langu ni moja tu, peke yangu siwezi. Najua wengi mmenisupport, mmeandika vizuri kuhusu uteuzi huu, lakini siwezi peke yangu. Mimi sina miujiza. Mimi nitawashirikisha, mnikosoe, mniambie, mnielekeze, nipe njia. Sababu ile timu ikifanikiwa sio Makonda, wala sio msemaji wa BMT, wala sio Haji Manara, wala sio Karia, yetu sote. Hebu fikiri timu imeshinda ubingwa wa AFCON under 17, pale Kipawa patakuwaje? Hebu nyinyi mshapata picha hiyo? Yaani patakuwaje ile amshamsha? Ni kubwa, tafanya parade. Sasa level ya parade sio za club peke yake, parade itakuwa taifa.
Ndivyo tunataka kupeleka nchi sasa. Parades. Kuna Yanga Day, Simba Day, sasa kutakuwa na Taifa Stars Day. Kudadadeki. Kutakuwa na amsha amsha ambayo nyinyi hamjapata kuiona. Waziri Makonda mnamjua, ni ana jambo dogo. Alafu kachukua upele kanikabidhi. Kucha ninazo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na TFF, kazi nzuri iliyofanywa na baraza, kazi nzuri iliyofanywa na wadau. Mimi ombi langu ni moja tu, peke yangu siwezi. Najua wengi mmenisupport, mmeandika vizuri kuhusu uteuzi huu, lakini siwezi peke yangu. Mimi sina miujiza. Mimi nitawashirikisha, mnikosoe, mniambie, mnielekeze, nipe njia. Sababu ile timu ikifanikiwa sio Makonda, wala sio msemaji wa BMT, wala sio Haji Manara, wala sio Karia, yetu sote. Hebu fikiri timu imeshinda ubingwa wa AFCON under 17, pale Kipawa patakuwaje? Hebu nyinyi mshapata picha hiyo. Yaani patakuwaje ile amshamsha? Ni kubwa, tafanya parade. Sasa level ya parade sio za club peke yake. Parade itakuwa taifa. Ndivyo tunataka kupeleka nchi sasa. Parades. Kuna Yanga Day, Simba Day, sasa kutakuwa na Taifa Stars Day. Kudadadeki. Kutakuwa na amsha amsha ambayo nyinyi hamjapata kuiona. Waziri Makonda mnamjua, ni ana jambo dogo. Alafu kachukua upele kanikabidhi. Kucha ninazo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na TFF, kazi nzuri iliyofanywa na baraza, kazi nzuri iliyofanywa na wadau. Mimi ombi langu ni moja tu, peke yangu siwezi. Najua wengi mmenisupport, mmeandika vizuri kuhusu uteuzi huu, lakini siwezi peke yangu. Mimi sina miujiza. Mimi nitawashirikisha, mnikosoe, mniambie, mnielekeze, nipe njia. Sababu ile timu ikifanikiwa sio Makonda, wala sio msemaji wa BMT, wala sio Haji Manara, wala sio Karia, yetu sote.